Watoto wanaumwa, wewe unaumwa. Nimemjua huyo anaumwa na familia yake nzima. Nimemjua huyo, nimemjua mimi Sheikh Sharif, lazima nimjue. Ya Allah, kila mmoja inamisha kichwa chake aweze kulia na Allah. Kila mmoja amwage machozi kwa ajili ya Allah. Mwambie Allah, ndugu yangu nimemfanyia jambo gani? Ndugu yako alikupigia simu akakwambia hutofanikiwa. Ndugu yako wa baba mmoja mama mmoja ndiye anayekuroga kweli? Riziki zako zilikuwa hivyo. Leo wewe umekuwa ombaomba, watu wako hawakusaidii kwa lolote. Unaitwa mchawi aliyakuwa hujui kuroga kweli? Mtaa wote wanakuita mchawi mama fulani, si ndio wewe? Wanakushutumu uchawi, wanakushutumu uzinifu aliyakuwa si mzinifu. Mwambie Rabbi, mwili wangu na majini mashetani haya. Henyi majini wa aina gani msiosikia maneno ya Allah? Mwambie Rabbi, mbona wanangu walikuwa wananipigia simu wanangu ya Allah. Leo wanao wakupigia simu. Leo hali yako inakuwa ngumu mpaka 1000 ya kuchukua maul fatul jasadi unakosa. Leo kula yako imekuwa ya kuombaomba. Leo kuvaa kwako kwa kuombaomba. Biashara ukifanya unazikua mailizi matalasimu katika biashara yako. Mme wako amemroga, amemdhibiti asikii lolote. Mme wako amerogwa, mme wako amefungwa, akusikii lolote. Allahu akbar. Zamani mlikuwa mnasikilizana,
Anakwenda tu.
zamani mlikuwa mnasikilizana.
Sana vizuri sasa hivi nakwambia anakwenda popote tu, anakwenda popote. Nikimwambia huko njia hiyo sio, anapita tu, anapita.
Mme wako amedhibitiwa, mke wako amedhibitiwa na wachawi. Biashara zako. Kuna watu wanakabiliwa na mashaka ya mashetani. Walipokwenda katika 40 inakaribia mfungo wa kwenda katika karamu hapa. Kuna watu wamekwenda katika karamu usiku, watu wakaja kuwakabidhi uchawi. Uongo kweli? Usiku walikuja kuwakabidhi marogo ya kichawi. 40 zinakaribia, utaona watu wakikabidhiwa mikoba ya kichawi, mikoba ya kishirikina. Usiku wa ulali unawaona wanakuja.
Kweli niliwaona, ila niliwashinda. Niliwashinda. Nimewashinda.
Njoo hapa kwangu. Njoo uniambie walitaka kukabidhi mkoba wa aina gani na walikuwa ni wangapi? Usiwaogope au muogope Allah.
Namuogopa huyu mmoja tu.
Njoo uniambie. Na walikwambia usitoe siri zao, eh? Walikwambia usitoe siri zao.
Nisitoe siri.
Njoo hapa rafiki yangu.
Nisitoe siri mimi. Nimetoa kweli. Nimetoa.
Walikwambia soma kwa sauti kusikie.
Nimetoa siri zao.
Walikwambiaje?
Waliniambia nisiseme. Nimesema kutokana na huyo anatia yoyote. Anatia yoyote, yani huyo anatia yoyote. Nami ndo nikasema siri zao zote.
Mume wake mmemfanyaje huyo?
Mume wake yule nakwambia, yani zigo tu mule, ana kitu mule. Ile ana kitu ile zigo tu ile.
Aliwekewa uchawi katika chakula.
Ndio aliekewa.
Alipokula ndoa ikafarakanishwa.
Ikafarakanika kabisa, hakuna maelewano hata kidogo. Hakuna maelewano.
Hakuthamini kwa lolote.
Hakuna.
Walikuwa wangapi hao waliokuja?
Walikuwepo 15.
15.
15. Alienda huyo kwenye karamu ya babake. Alivyoingia ndani tu nakwambia kichwa hiki kinawaka moto. Akatoka akakaa nje. Kukaa nje wakaja watoto wawili pale nje. Akaletea ugali, mimi singii, akasema mimi singii huko ndani, singii huko. Nileteni hapa. Akala pale nje ugali tonge mbili tu. Akakuta watu wamekaa pale wawili. Wamekaa wawili pale mlangoni wapiga kelele. Walivyopiga zile kelele zile, tukaja sisi tukasema hapana, tokeni sasa hivi hapo mlangoni. Ndo kilianza farakani. Farakani ikaanza. Amekesha, tukakesha mpaka asubuhi. Hivyo vijicho asubuhi kuamka vijicho kama vyote. Vijicho nakwambia asla kama zote. Na tena pande mbili zote zote, mimi nasema kweli kuna pande mbili. Kikeni na kiumeni. Kikeni wanashiriki na kiumeni wanashiriki, nasema ukweli.
Waambie leo Sheikh Sharifu anataka haya yote mnayonifanyia mwache kuyafanya.
Sheikh Sharifu, haya yote mnaonifanyia.
Waambie niacheni.
Mbili zote. Muniache. Muniache kabisa. Muniache. Mimi nasema ukweli.
Waambie waache ndoa yako.
Sehemu mbili. Kule kwao na huku kwao.
Wamwache mume wako. Waambie wamwache mume wako, waambie wamwache mume wako.
Muache mani mume wangu jamani, mumwache mume wangu. Mumwache. Mumwache kabisa jamani. Amefanya nini? Mumemfunga riziki asipate riziki kabisa kwa nini jamani?
Allahumma anta salam wa minka salam tabarak ya dhal jalal karam. Endelea kutiania. Allahumma anta salam wa minka salam tabarak ya dhal jalal karam ya Allah ya Allah ya Allah sunna fina nasirin. Na kuombeni sasa mweze kuacha kila kitu chake. Haya, ondokeni, nendeni kuzimuni inshallah. Nendeni kuzimuni. Hebu mwambie Allah, mama yangu, haya maisha ya kuchukiwa mpaka lini? Kila siku wewe